Kutokana na asasi za kiraia kuainishwa kama sauti na daraja muhimu la kuwaunganisha wananchi na serikali, serikali imeombwa kutambua umuhimu wa asasi hizo pamoja na kutoa ushirikiano na kuimarisha mahusiano baina ya pande zote mbili. Kongamano la wiki ya asasi zisizo za kiserikali kutoka maeneo mbalimbali nchini linafanyika jijini Arusha na kuwakutanisha wadau wa asasi mbalimbali.
Niwaombe wenzangu, wana AZAKI mlioko hapa, tunachotakiwa kufanya nadhani na tunachotaka kufanya na tukiongelea hicho Ijumaa ni kuweka dira thabiti ya kubadilisha mfumo mzima wa maendeleo. Bold vision ya kuchange how development is done. Mtu kwanza, kama mtu kwanza, we need to change how development is done. It cannot be government first, haiwezi kuwa bunge first, haiwezi kuwa civil society first. Kwa hiyo hii inabidi kubadilisha mfumo. Hatuwezi kuwa business as usual. Lazima tuwe na bold vision ya kubadilisha how development is done, na hasa tukianzia kwenye mifumo wezeshi iliyopo, sera mbalimbali zilizopo, lakini hasa pia kwenye mfumo wa upatikanaji na vyanzo vya mapato.
Kutokana na kile kinachotajwa changamoto zinazowakabili vijana kupitia kusanyiko hilo la asasi za kiraia, kile kinachopewa msukumo zaidi ni uwekezaji kwenye kundi hilo sambamba na kufanyika kwa tathmini iwapo asasi hizo zinasaidia ipasavyo katika kupunguza au kumaliza changamoto za kijamii zinazowakabili wananchi.
Kwa nadhani kuna haja ya kujenga uelewa, kuna haja ya kujenga ushawishi, kuonyesha kwamba ni namna gani mabadiliko yatakuwa yanaweza kuleta maendeleo chanya kwenye jamii, na kama kuna mambo mazuri, sioni sababu kwa nini serikali isifanye. Kama AZAKI inakuja kuonyesha maendeleo chanya katika sekta mbalimbali ambazo AZAKI zinashiriki, sioni kwa nini serikali ikatae, kwa sababu serikali mwisho wa siku kauli mbiu yake ni kuleta maendeleo. Sasa kama AZAKI zinachangia kwenye kuleta maendeleo, kwa nini isiwe hivyo? Ni muhimu pia kwa AZAKI kuelewa mazingira ya sera zinavyotengenezwa. Mazingira ni muhimu kwa sababu kuna vitu vingi vinatokea, kuna ubinadamu inaingia hapo, politics inaingia hapo, kuna vitu vingi vinaingia, kuna personal interest zinaingia, political economy inaingia hapo.
Self Help sisi hasa tumefocus kwenye elimu na hasa elimu ya ujuzi, vocational skills, kwamba tunaamini kabisa ili kupambana na tatizo la ajira, changamoto ya ajira kwa vijana ambao ndio wengi, basi ukimpa mtu ujuzi, vocational skills, unakuwa umetatua tatizo kubwa sana. Sisi kama asasi ya kiraia, yani Help Self Help, tumewekeza na ndio nafasi yetu, tunashirikiana na serikali na ni muhimu kwa sababu serikali itafika mahali fulani alafu sisi asasi tutajaziliza, maana kwa Kiingereza tunasema tuna complement kazi na wajibu ambao serikali inafanya.
Ni swala kubwa zima la kubadilisha mfumo wa kuleta maendeleo. Tujiulize maswali, tunafanyaje ili tuweze kuleta maendeleo na kuangalia mfumo mzima kwa ujumla. Ulitoa pia sauti kwenye upande wa kuangalia value na ukatukumbusha kwamba tukumbuke nafasi yetu kama wana AZAKI, kwamba sisi ni daraja kati ya mahitaji ya wananchi na mihimili mingine yote iliyoko ndani ya Tanzania. Tusisahau nafasi yetu kama wana AZAKI kwenye hilo.
Moja katika eneo moja ambalo ni kubwa na zuri tulilolifanya ni kuelimisha umma kuhusu hizo haki zao. Wanawake wamejua haki zao wengi, na sio kupitia sana serikali, ni mashirika yasiyo ya kiserikali. Watoto wamejua haki zao, hata ule utetezi tu wa watoto na zile taulo zao ulitokana na mashirika yasiyo ya kiserikali. Serikali ina sheria nzuri sana na sera, lakini sasa rasilimali za serikali kufikia wananchi kwa ujumla wote ni mdogo. Kwa hiyo mashirika yasiyo ya kiserikali yamefanya ile kazi wenzetu wanasema kucomplement. Tunafanya kazi ambazo zinatakiwa kufanya na serikali, na tumeweza kuwafikia wananchi wengi sana kupitia mikutano, mafundisho, mafunzo.
Kauli mbiu ya kongamano hili la AZAKI ni maendeleo ya watu, simulizi za watu. Ramadhani Mvungi, Azam News.